Mtu lina mbio hivyo, wewe ungelikamata. Sema tu wewe kwa vile unalipa mshahara. Mwenyekiti wa ovyo wewe na wewe wa ovyo. Mbona wewe hujalikamata? Mtu linakimbia kama limesetiwa.
Hapo natuletea foni, sawa? Tunaelewana?
Hilo hamna shida. Ni mwenyewe kichaa, mtoto wa kichaa ni kichaa. Iko wapi hiyo simu hapa?
Hapo aka katoto kahuni eti. Hapo ndo safi sasa. Naamini aka katoto katatusaidia katika kazi yetu.
Nyama.
Huyu mtoto si ndio anayetafuta huyu? Au macho yangu mimi yananidanganya? Basi sawa. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Lydia, mbona umechelewa sasa? Muda mrefu nakusubiria hapa utokezee. Uona muda umeenda. Hebu niambie ulichoniitia.
Afande Hasani, mimi nimekuita hapa. Mwanangu amepotea. Leo sasa ni siku ya tatu. Nilimtuma dukani kanipatie sukari, ila alivyokuwa anarudi nilisikia tu sauti yake. Kutoka nje sikumkuta, ila ninavyosikia ametekwa na mwenyekiti. Nimeona nisianzie kituoni, maana wewe ni jirani yangu na pia unazijua sheria. Naomba unisaidie nijue nafanyaje.
Lydia, usijali, nitakusaidia. Sababu yule mtoto aliyepotea hata mimi mwenyewe naumia. Nikiona kama mzazi mwenzangu kama wewe unapoteza mtoto, hata mimi mwenyewe inaniuma. Hilo usijali. Hilo swala nitalimaliza. Hivyo unaweza kuondoka.
Sawa afande, mimi nimekuelewa. Nitashukuru pia ukinifanyia hivyo. Mimi nakuamini. Naenda.
Na nini? Bado ni jambo la siri sana. Hivyo siwezi nikakwambia kwa sasa mpaka nipate ushahidi kamili.
Asante. Hebu tuondoke.
Wangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe unanilaumu kwamba nimedondoka hapa. Wewe mtu linaambia hivyo, wewe ungelikamata. Sema tu wewe kwa vile unanilipa mshahara. Mwenyekiti wa ovyo wewe na wewe wa ovyo. Mbona wewe hujalikamata? Mtu linakimbia kama limesetiwa. Wewe yaani mpaka na magoti yameisha.
Sasa wewe mtu anasema anakimbia, yaani mtu mwenye futi 2 wewe shinguzo huyu, yaani anakuacha huku huku afu unajiangusha. Kama kazi imekushinda wewe sema tafute wengine. Ndio maana walisema kwamba mwenye nanili hela za bosi zitaliwa na masikini mwenye hamna akili.
Sasa wewe mwenyekiti, maneno kidogo tu unasema uniachishe kazi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unajua kwa jua linapochoma hivi sasa hivi kiniachisha kazi mimi nitafanyeje? Uone kwanza sasa hivi nang'aa, nimenunua na nguo nzuri, sio kama lile sijui msingi la dili nini nimelitupa. Nimeanza kushine tena wewe unataka kunifukuza kazi. Ah, bado naipenda kazi yangu, ila siku nyingine jitahidi. Sema tu wewe unanipitisha njia nzuri za kukutana naye ili nimkamate vizuri. Sasa wewe unanikutanisha kwenye njia mbaya mbaya tu, mimi nitampigaje sasa? Nitamkamataje na miguu yangu si unaona futi 18 unanipitisha kwenye njia ya kupita watu wa futi 2.
Acha ujinga, hebu twende.
Ni bora hata ulivyorudi brother. Maana hapa mtaani kuna madogo wamenitapeli. Sasa nataka tuwafuatilie. Yule mtoto wa yule mlinzi wa mwenyekiti yule nilimgei simu kaenda mazima, na kuna dogo hapa nilimuingiza kwenye kundi letu, na mwenyewe ndo hivyo katembea. Kwa hiyo bro, nimeshukuru sana kwa kurudi. Inatakiwa tuwafuatilie, tuchukue simu yetu, au unaonaje?
Unajua mdogo wangu anakuwa unazingua sana yani. Unajua hicho kitu. Kila siku aga nakusomeaga kesi kabisa daily. Afu aga unazimaga ngoma. Hivyo mwanangu nataka muuni nikuelekeze vipi? Yaani kivipi simu yangu namgeea kabisa ni askari kidole kivipi? Yaani unataka muuni kila day eneo na kugea tu kodi, si ndio? Wewe unaelewa kabisa yule mgambo askari kidole, unaelewa kabisa mdogo wangu, unaelewa. Alafu unajua kabisa ninavyohangaikaga kichizi. Mtaani kote hapa wote mnajua, si ndio? Alafu
Sikia familia, wewe ni familia yangu, sawa? Ni mambo ya kuelekezana tu haya.
tulia mshamba wewe. Nakusomea kodi alafu unaongea.
Samahani,
Yaani siku zote unaleta usheta mbele ya shetani. Sitakuuliza.
nimeshakuelewa bro. Wewe tufanye tu mchakato mmoja.
Nimekwambia kachi. Tulia wewe mshamba wewe. Kaa hapa nakusomea kesi kibaharia wewe. Utaniambia wewe na vinega wenzako simu yangu iko wapi? Oh, unachukulia chicken mayai? Nimekwambia napoongea kaa kimya. Unachukulia chicken mayai eh? Unachukulia kama ni unatekrize kuku yani kuku wa kuchoma broiler, si ndio? Oh wewe. Mimi mwenzako akili zangu fyatu. Sina akili timamu mwenzio ujue. Afu kukua wewe kwangu ize. Kama kuimanage tu UTI nakupa Cipro na Moxiclav afu hausumbui, tembea. Tembea ukanionyeshe vinega wenzako, tembea mshamba wewe.
Bwana, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Salama, wema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana samahani. Namuulizia mtu huyu hapa. Sijui unamfahamu?
Ah, kuhusu mwenyekiti namfahamu.
Ah, kumbe unamfahamu. Anaishi maeneo gani?
Nyosha na hii njia.
Pita nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio kwake. Unatakiwa muwahi kabla hajaenda, maana mimi nimemkuta nataka niende kazini kwake.
Unaleta usheta mbele ya shetani. Watu shavurugwa wewe, hatuna akili timamu. Shamba wewe. Ombo unajikuta nani? Kwenye elia zangu unajikuta nani sina kuuliza. Omboi. Vichali vyangu mimi navigea kodi alafu dakika za mwisho naenda kuzifungua, si ndio? Nisikilize. Leo nakusomea kesi kibaharia. Broiler wewe, nakusomea kesi kikuku mayai kabisa yani, na usumbui. Na kuna mshamba yote hapa kwenye elia yangu mimi anaweza kazingua. Wewe wajikuta baharia. Mimi ndio ishapagawa. Omboi nishapagawa. Mimi ndugu yake na Israeli, yani ukisikia wale wana wa Israeli, wale wana Israeli, mimi ndo mwana Israeli mwenyewe. Afu naitaka roho yako leo kuba babake.
Mbona watu mnapenda kuwaonea watu? Eh? Kipindi nilikuwa sina kazi na zagazagaa tu mtaani, mlikuwa mnionee hivi. Sasa hivi nimepewa kazi na mwenyekiti na ng'aa. Sasa hivi mnakuja na mavisu.
Tula. Unazungumza nini wewe? Tulia kinega. Tulia wewe, nyenyuka.
Sasa
Chini. Sikia wewe omboi. Sina akili mwenzio chizi.
Blaza wewe nani?
Oh, mimi mwenzio chizi, kaa kimya, kaa kimya. Nisikilize wewe, kwenye elia yangu hapa kuna mshamba yote anaweza kapinga amri yangu mimi.
Kwani nyie kina nani? Hii nchi ya amani mbona tunavamia na vamia tuna mchana kweupe hivi?
Kaa kimya wewe omboi, napokwenda kusomea kesi sitaki kinega yote azungumze. Nisikilize.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unamsomea kesi kibali afu naondoka naye. Naondoka naye? Naondoka naye, inapingwa. Inapingwa.
Unajua nina nafasi gani kwenye serikali mimi?
Tulia, inapingwa. Sheria, sheria. Amka. Tembea basi, chekecha mshamba wewe.
Nina nafasi kwenye serikali.
Nafasi.
Mimi Mgambo ujue.
Oh.
Mimi Mgambo.
Chekecha.
Mimi Mgambo, mimi Mgambo.
Chekecha mshamba wewe. Shangazi kaja wewe.
Mimi Mgambo.
Chenza, nakuamini na imani umempata mwanangu, si ndio?
Dada Lydia, usijali, mtoto atapatikana tu. Alafu dada, mwenyekiti anatafuta sana. Anatafuta na polisi.
Naumia mdogo wangu, fanyeni juhudi nimpate mwanangu. Naumia mimi, naumia, naumia sana, nisaidieni.